Imekaa vizuri kuliko hata nilivyodhania.
Eti eh?
Umependeza sana.
Nitaandikwa kwenye historia ya vitabu vya fashion kwa lazima. Njoo nipige hata moja basi, eh?
Umependeza sana. Sana.
Sasa angalia Yusto, sijui kavujisha. Kaa hivi. Au kaa hivi.
Kwenye roho sikilizia ya moyo, kesho yatatimia. Macho kazi yake kuonana, sauti kuwasiliana. Iwe juani au gizani, mafanikio hufata wanaopambana. Leo tofauti na jana, sio siku zote mambo yatashindikana. Usipofanya hata kufanyia nani, jahazi likianza kuzama. Huoni wenzi kazini mbio mbio, una nini hadi uwe sio kati ya wanaopata manufaa? Huoni wenzi kazini mbio mbio, una nini hadi uwe sio kati ya wanaopata manufaa?
Tunakaa muda wote tunamsubiria mtu mmoja tu mmoja. Si utumwa huu. Choshana choshana. Mtu unipa kazi hata sio kazi zangu.
Saizi
Nzuri. Ati brother, hata ingekuwa wewe. Unamsubiria mtu. Wengine mnafika, msanii wao hajafika. Wewe ungeweza brother, hata ingekuwa wewe. Yaani unamsubiria mtu wewe na msanii wao mpaka saizi hajafika. Wewe umefika.
mimi ndo Nathan na nimekuja hapa kwa ajili ya zoezi la kupiga picha.
Eh? Nathan. Nisikia basi boda boda.
Tafadhali unaweza kunielekeza wapi niende?
Sawa, tafadhali naomba unifuate. Madam.
Yes.
Mgeni wenu amefika.
Karibu.
Ah, samahani nimechelewa. Kuna foleni balaa.
Haina shida, tumefurahi umefika salama.
Mungu ni mwema. Kwa dakika moja nilikuwa nakaribia kuwa supermodel.
Twende tukafanye makeup mara moja.
Sawa, karibu.
Makeup! Makeup!
Ione wewe. Unaenda wapi? Hebu nenda kamtengenezee kahawa mgeni. Ka? Umesahau wajibu wako. Usinikenulie, nenda.
Vero, sio vizuri kumsema mtu kila mara. Huyu ni mtu mzima bwana.
Wow, upo tayari?
Asante.
Pendeza sana. Ukaka mzuri jamani. Ah, hey, kuna watu wanazaliwa. Yeah. Mrefu ana kiti chake mbinguni huyu.
Simama hapo. Sasa tunataka picha za nguvu kabisa fulani kwa mbali, feelings za urban na confidence kama zote.
Imeisha hiyo.
Yeah.
Pili. Jitahidi mikono pale juu, sawa. Rudi kwa nyuma kidogo.
Yeah, kunja mikono kifuani, afu nyanyua shingo juu kidogo, hapo hapo.
Mtazame mimi.
Na fungua hivi.
Yes, perfect.
Yeah, eka mkono mmoja kwenye mfuko hivi. Yeah. Yes. Angalia kama smile kidogo. Kama unanyanyua koti.
Tofauti na jana, sio siku zote mambo yatashindikana. Usipofanya nani, jahazi likianza kuzama.
Hivyo hivyo. Tuone.
Yes, perfect.
Tunaweza kuona.
Yeah.
Okay. Siko vizuri. Tupatie na hiyo moja hiyo, nimependa hiyo pose. Yeah.
Hilo eh.
Yeah.
Sasa tabasamu kidogo liongeze kidogo.
Vero. Mimi naona hapo angekuwa kama anatembea alafu angetani kidogo hivi kulia.
Fanya kama nenda hivi, yeah, alafu yeah, hivyo hivyo.
Alafu tazama mimi. Sawa.
Samahani.
Poa.
Yeah. Kama hivyo.
Hizi picha zitaua sana Instagram, japo behind the scene muhimu.
Mungu ni mwema, tunakaa ndani ya bajeti.
Nzuri kabisa. Yeah.
Yaani kidogo hivi. Kwangu mimi naona kama albamu imekamilika.
Ngoja tuongeze kidogo. Twende. Wow.
Unaonaje hizi?
Jamani, hichi ndicho ambacho nilikuwa nakitaka na tunashukuru Mungu tumemaliza salama kwa kweli.
Yeah.
Na nina imani mauzo yataenda juu zaidi, maana hizi picha na video za nyuma ya pazia naanza kuziachia leo hii hii.
Justa.
Hakuna kuchelewa jamani.
Unaje?
Najisikia kama nimeokolewa kutoka kwenye bahari.
Kumbe ulizama.
Please. Naomba msinitumie tena kama muda wa majaribio.
Lakini tuongee ukweli. Una potential.
Martin, nilikwambia.
Hapana. Sitaki kusikia neno potential.
Albamu imekaa vizuri.
Hii ndio itakuwa ya mwisho. Kwenye picha tulizopiga leo.
Guys, nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipowashukuru nyinyi wote. Nashukuru sana kwa umoja wetu jamani. Na imani tutaonana tena. Nitakuwa mchoyo wa fadhila kama nisipowashukuru kiukweli kwa umoja huu na huu upendo ambao tulikuwa nao kwa muda mfupi sana. Na imani kwamba tutakutana tena, maana mwisho wa kampeni hii ndio mwanzo wa kampeni nyingine. Nashukuru kameramani.
Kichwa nyanyua juu kidogo.
Kadi huku full.
Feeling fulani hivi.
Sasa nipe sasa nikuonyeshe sasa.
Mimi ndo nilivyo.
Hizi picha zitakuwa Instagram ni muhimu.
Lakini mimi sipo kwa mimi kama nimeishi.
Sasa jasho la nini sasa inatoa vinatiririka hivi? Mbona kama ndo napaka? Niangalie. Picha unazozungumzia ni zipi?
Za kwenye hizi.
Usijibane, relax. Sawa, ofisi ya kwenu.